Manyanyaso nayapitia, haki yangu nazulumiwa. Manyanyaso nayapitia mie, haki yangu nazulumiwa. Ni nani asimame na mimi ili atetee haki yangu mimi? Ni nani asimame na mimi ili atetee haki yangu mimi?
Nisaidiwe, nisaidiwe, nisaidiwe. Nisaidiwe, nisaidiwe, nisaidiwe. Nisaidiwe, nisaidiwe, nisaidiwe. Nisaidiwe, nisaidiwe, nisaidiwe. Haki ya yatima, haki ya yatima, haki. Haki ya yatima, haki ya yatima, haki.
Iyelele mama, iyelele mama, iyele. Iyelele mama, iyelele mama, iyele. Iyelele mama, iyelele mama, iyele. Iyelele mama, iyelele mama, iyele.
Ati,
Abe?
hebu njoo tuongee kidogo.
Abe mume wangu.
Kaa hapa, tunahitaji kuongea.
Nakusikiliza.
Nimekuita hapa ili tuweze kuongea jambo linalostahili ndani ya ndoa yetu. Takriban sasa hivi tuna miaka 5 hatujapata mtoto. Sasa sijaelewa, sijafikiria sana hili jambo unalifikiriaje kwanza?
Mume wangu, mbona hili limekuwa kama wimbo sasa humu ndani? Mimi hata sikuelewi. Sasa mimi nifanyeje unadhani?
Hili jambo unaona unalichukulia kama kawaida, si ndio? Yaani unaliona ni jambo la kawaida.
He, hivi wewe mwanaume, hebu kwanza hivi wewe kweli unaelewa unachokiongea? Sasa mimi unataka nifanyeje? Hivi wewe ukiangalia kwanza unaniangalia mimi au tunamwangalia hapa Mwenyezi Mungu ndio mwenye kupanga haya yote. Kupata na kukosa vyote ni vya Mwenyezi Mungu. Mimi usitaki kunichanganya bana, hata mimi sikuelewi.
Hivi mwanamke, Haya maneno yanatoka kwenye kinywa chako au kuna watu wanakupampu ndani ya akili yako? Haiwezekani mimi nakueleza jambo hili ndani ya ndoa alafu unanisimamia una paniki.
He, nimekwambia mimi sipangi, mipango yote ni ya Mwenyezi Mungu. Ha, hivyo unaelewa kweli?
Kila siku tatizo hili hili humu ndani hata aliishi. Ha, mimi nimechoka bana.
Mungu wangu, najitetea mimi mwenyewe, lakini siwezi sasa. Naona mambo yamekuwa magumu. Nisaidie basi Mungu wangu, japo tu kidogo, na mimi hata nipate mtoto peke yangu siwezi. Mungu wangu, nitetee mimi. Kwa nini nakuwa hivi kwangu tu? Kila siku mimi tu, kwa nini? Nashindwa mwenyewe.
Odi. Hotelini odi.
Karibu.
Asante. Habari za leo? Bwana, kuna huduma gani?
Kuna wali maharage.
Wali maharage eh? Hebu tuletee wali na maharage. Bei gani?
1000.
Chakula, kuna chakula gani?
Wali maharage 1000 kwa 1500.
Bei gani? Tuletee cha shilingi 1000. Weka hapa hivi. Na maji ya kunywa? Cha moto cha baridi?
Cha baridi.
Chakula cha baridi na chakula cha baridi. Hebu leta maji ya kunywa hapo, cha kuna haraka. Maji ya kunywa yako wapi? Kidogo. Njaa bwana haina bouncer. Hamna maji huko, umetudanganya bwana mhudumu.
Maji yenyewe ya kudunduliza bana. Hapo ndio mchakato. Haya. Wewe kula tu chakula cha kwako chochote, nasikia. Unashindwa kutumia kijiko. Haina shida, basi kula kwa vidole. Na maji ya kunywa haya hapa. Si ndio? Jisikia amani mwanangu. Mojawapo hujaumbika kweli. Bila shaka mwanangu umemaliza chakula, umemaliza kula eh? Umeshiba? Hebu nielezee, umekutwa na nini mpaka kufika hapa?
Asante sana kwa msaada wako.
Ni jambo la kawaida mwanangu. Hebu nieleze, umekutwa na nini?
Wewe umekuwa mwanga katika giza niliyokuwa nalo. Sina furaha na dunia hii. Kama dunia ingekuwa njema nisingepitia haya.
Mbona unanistaajabisha wewe mtoto? Umekutwa na jambo gani?
Katika dunia hii nadhani hakuna mtu anaweza kumthamini yatima.
Maana wewe ni yatima.
Ndiyo,
Sasa umepata baba, nitakusaidia chochote utakachohitaji.
nihakikishia nimepata sehemu salama.
Usijali mwanangu. Hebu simama twende. Hapa ndo nyumbani hapa. Hodi. Asante. Karibu sana.
Mimi ndio mwenyewe mganga wa bakuru wa bakuru. Hapa hapa umefika sasa. Mimi ndio mwenyewe, ndio mwenyewe mganga wa bakuru wa bakuru. Kijiji wananifahamu, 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 wananifahamu. Wananifahamu wote. Wewe mkubwa. Karibu, karibu, karibu. Karibu mama, nimekuona una shida. Mama, nimekuona una shida ya uzazi. Nakuona una shida. Umefika hapa. Karibu, karibu mama. Karibu, karibu. Karibu. Karibu, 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 karibu. Mimi ndio mganga. Ndio mganga wa bakuru wa bakuru. Mama umefika. Umefika mama. Najua una tatizo la uzazi. Humo ndani kwako wewe na mume wako hamuelewani. Hamuelewani. Sasa hapo umefika, nitakutatulia tatizo lako ulionalo. Hilo lako ulionalo. Naona wewe humo ndani hamuelewani. Wewe shida ni uzazi. Hasa hapa umefika.
Mganga, kweli unachosema ni kweli. Mganga, tafadhali niko chini ya miguu yako, naomba unisaidie. Kweli na shida, hatuelewani mimi na mume wangu. Naomba unisaidie tafadhali mganga. Wewe ndio kama Mungu wangu kwa sasa, nisaidie tafadhali.
Mama, naenda kukupa dawa sasa, lakini dawa hii ina masharti magumu. Jambo la kwanza, nitakapokupa hii dawa usigeuke nyuma. Usigeuke nyuma kuangalia kitu chochote kile. Takupa dawa mama, usio na wasiwasi, tatizo lako itaisha, utapata mtoto. Hii dawa nitakayekupa hii dawa, nakupa dawa hii, utaenda utaiweka kwenye uji, changanya kwenye uji. Uji huo utakuwa ni uji wa udaga. Weka kwenye uji wa udaga, halafu unakunywa. Kisha maliza kunywa, utakapotoka mle ndani ukienda nje, usiangalie nyuma, uondoke moja kwa moja mpaka nje ya uwanja, usiangalie nyuma. Hii dawa naikupa itakusaidia mama, utazaa, hakuna wasiwasi, utapata mtoto. Utapata mtoto. Usiogope, usiogope, mimi ndio mwenyewe. Chukua hii dawa, shika hii dawa, hii dawa itakusaidia mama. Na hii nyingine inaitwa dawa ya mkombozi. Hii dawa inaitwa mkombozi. Ukichukua hii dawa yenyewe hii unachanganya kwenye maji, unakoroga maji. Ukishamaliza kukoroga maji hayo unakunywa. Ukisha kunywa, kimaliza kunywa hayo maji, basi unaanza kusema hivi, tokea leo hapa sasa nimekunywa hii dawa, nitakapokunywa hii dawa naomba nipate mtoto, naomba nipate mtoto. Halafu unatoka pale unakimbia moja kwa moja mpaka kwenye uwanja. Umesikia? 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 Haya, chukua na hii dawa. Nafikiri uzingatie masharti. Ukikiuka masharti hayo, dawa haifanyi kazi. Wangu amesema dawa itafanya kazi, haitafanya kazi.
Asante mganga, ngoja nirudi nyumbani.
Mama Irene? Wewe Mama Irene? Njoo kidogo nikwambie hapa. Sasa Mama Irene, kwa kitu nikwambie hapa. Katika maisha yangu vitu ambavyo napendaga, vitu nilivyokuwa na vimisi, yani naomba Mungu siku na mchana ni kupata mjengo kama huu. Mjengo kama unaucheki ulivyopendeza huu. Kupata jumba kama hili nilikuwa natamani sana. Sasa Mama Alex, kuanzia leo na kuhakikishia hii nyumba ya kwetu tutaishi hapa. Unaiona lakini ilivyo?
Nataka kusema tutaendelea kuishi hapa.
Ndo maana yake. Usichokielewa hapo ni kipi?
Mume wangu hadi najiangalia kwenye kioo jamani. Wewe Alex. Alex na nini njoni?
Tulieni, tulieni wanangu, tulieni wanangu niwaambie kitu. Tulieni, tulieni. Unaona huu mjengo? Unaona ulivyopendeza? Hii ni nyumba yetu. Kuanzia leo tutaishi hapa. Sawa? Hakikisheni, hakikishieni nyumba yetu hii. Semeni ni nyumba yetu. Nyumba yetu.
Na nyumbani kwenu ni wapi?
Wazazi wote wawili.
Nini hiki tena? Mume wangu. Kulikoni? Mbona naona ugeni? Mimi sikuelewi.
Katika pita pita zangu huyu mtoto nimekuta amelala hapo, nimemwokota, imebidi nije naye nyumbani.
Wewe mwanaume umenichosha sasa. Kumbe siku zote naishi na siri kubwa hivi hujawahi kuniambia. Yaani huyu mtoto umemokota okotaje? Kwanza inawezekanaje? Siku hizi kwani watoto wanatupwa hivyo? Sisi wenyewe mbona mimi mbona sijawahi kuokota mtoto kama hivyo kutupa nikakuta labda amepotea huko au ametoka sehemu fulani labda akakosea njia. Mimi hata sikuelewi. Wewe mwanaume wewe usitaki kunichanganya kabisa. Hapa sikuelewi. Niambie vizuri. Huyu mtoto ni nani? He, wewe mwanaume usinikodolee macho yako. Naomba uniambie. Huyu mtoto ni nani? Kama kuokota watoto toka lini? Mwaka gani? Kwanza huu ni mwaka ngapi watu wanaokota watoto? Mimi mbona sijawahi kuona? Mimi mwenyewe mbona sijaokota? Naomba uniambie huyu mtoto ni nani? Haya macho yako sitaki kuyaona mbele yangu. Niambie vizuri. La sivyo wewe mwanaume wewe humu ndani utapona pachungu. Na utanitambua, yani utanitambua wewe. Nafasi yangu ya saba ikoje mimi?
Haki ya yatima, haki ya yatima, haki.
Utaniita jina langu la utoto.
Haki ya yatima, haki ya yatima, haki.